Mimi Watanzania nawaambia hili ni jambo letu, jambo la nchi, jambo la kila mtu. Kwa hiyo wito wangu kwao ni kwamba tulibebe. Tulibebe kwa namna gani? Tunalibeba kwa namna kubwa mbili. Namna kubwa ya kwanza ni kwa kuja uwanjani kujaa na kuisapoti timu yetu sisi. Maanake tukisema Taifa Stars, Stars ni wa Tanzania. Wale ni wawakilishi wetu tu. Wanapocheza pale ni kama vile wanacheza kwa niaba yetu. Lakini namna ya pili ni kulivaa kwa kuwapokea wageni na kutumia fursa zote tunazoziona zinazowahusu wale wageni. Anayeweza kuuza vitumbua auze, anayeweza kumpandisha mtu bodaboda afanye hivyo, anayeweza kuuza souvenir afanye hivyo, mwenye Airbnb achungulie fursa, mwenye hoteli, wenye makampuni ya utalii, wenye huduma za usafiri, tuchungulie fursa. Kwa hiyo tuna namna kubwa mbili za sisi kushiriki katika jambo hili. La kwanza ni kwa kuja uwanjani kwanza kupata furaha, lakini pia kuisapoti timu yetu ya taifa ambayo ni timu yetu wote. Lakini la pili ni kuangalia fursa zote ambazo mtu anaweza akazipata kupitia uwepo na ujio wa wageni na kusanyiko la Watanzania sehemu moja katika kipindi hichi cha mashindano. Hili ni jambo la nchi, ni jambo la kila mtu. Unapozungumzia mashindano ya CHAN, unatakiwa ukumbuke kwamba ni Afrika nzima macho yako hapa. Sasa kama wenzetu wameamua kutoka makwao, kuacha nchi zao, kuacha shughuli zao, kuja kwetu sisi, sisi ni nani tusiwapokee? Ina maana wametupa thamani kubwa sana. Kwa hiyo sisi tuichukulie ile thamani kwa uzito wake, tuwe sehemu yao, tuwapokee wageni wetu, tukae nao, tuwe nao, tusherekee nao, tufurahi nao, tuwaambukize utamaduni wetu, tuwaambukize lugha yetu adhimu ya Kiswahili, tuwaambukize vyakula vyetu tunavyokula, lakini yote kwa yote tushiriki nao uwanjani kuwaonyesha kwamba sisi mpira tunajua na tunacheza na tunashinda kwa kuwashangilia vijana wetu ambao wako uwanjani.
Kwanza lazima niseme sisi Wanatemeke hatuna shughuli ndogo. Hii kwanza lazima julikane. Sisi shughuli, kila shughuli ni kubwa, lakini shughuli hii ni kubwa kuliko shughuli zote. So, moja, inaitangaza Tanzania katika taswira kubwa ya soka la Afrika. Lakini pili, hii ni ajenda ya serikali, ajenda ya serikali kuimarisha michezo. Sasa katika mazingira haya lazima mashabiki na wapenda soka wote tuje tuionyeshe Afrika, tuje tuionyeshe Tanzania, tuje tuonyeshe dunia kwamba Tanzania sisi tuko tayari kwa ajili ya mashindano makubwa yeyote hiyo. Waje wakute hapa watu 60,000 na zaidi, maanake watakaa wengine ndani, wengine nje na wengine huku. Dar es Salaam nzima iwe na vibe kubwa kwa ajili ya mashindano makubwa sana barani Afrika. Lakini hili kwa nini tunalitaka liwe na vibe kubwa? Lituandae kwa ajili ya AFCON ya 2027. Hatuwezi kufika 2027 kama ile rihesa hatujaifanya kwenye tarehe 2. Kwa ni waombe sana wakazi wa Temeke, wapenzi wa mpira Dar es Salaam wote na mikoa ya jirani, hebu tuje tuujaze uwanja huu. Tusiujaze tu katika maana ya kuja kukaa, tujaze kwa vibe, tujaze kwa kushangilia, tujaze kwa hamasa, tuitangaze nchi yetu, tuambie Tanzania mpira upo, Tanzania mpira unapendwa, Tanzania mpira ni zaidi ya burudani, ni mfumo wetu wa maisha, ni sehemu ya stori zetu za mtaani. Na hata ukiangalia kwenye social media, inapokuja swala la mpira tunaongelea sana, ila kuna shida moja, tunaongelea sana mpira wa Simba na Yanga. Mimi niwaombe ndugu zangu, hizi siku mbili tatu, hebu tupumzishe kwanza zile stori za usajili. Hebu tuongee, tuwa brand wachezaji wetu kwenye chani, yani tuwa profile vizuri. Tukumbuke kwamba tunavyo profile wachezaji wetu vizuri ndivyo tunavyowatengenezea soko kwenda kwenye kucheza huko duniani. Haya mashindano kutakuwa na wataalamu wengi, watu wa scouting watakuja kuangalia vipaji. The way tunavyo wa profile wachezaji wetu vizuri, tukiwahamasisha vizuri, wataonyesha kila, kwa sababu watajua nyuma yao kuna watu wanatarajia mazuri kutoka kwao na nyuma yao kuna watu wanaunga mkono. Kwa hiyo mambo yote mawili yafanyike wakati mmoja. Kipindi tunahamasishana kuja hapa, tuhamasishane hamasa ya nje ya uwanja, tuhamasishane vile vile kwenye social media kubrand haya mashindano. Haya mashindano hayatokei hivi hivi, na wengi, mataifa mengi yenye uwezo wa kifedha kuliko sisi wangependa haya mashindano ya kwao, lakini sisi kwetu tumejibrandi vizuri, tumetumia fursa, uongozi wa nchi yetu pamoja na uongozi mzuri wa TFF umetengeneza mazingira mazuri ya haya mashindano kuja kwenye nchi yetu. Tuyape ile hadhi inayostahili.